Sema amen. Nataka uandae usomi wa Warumi sura yake ya 4 mstari wa 4, lakini pia tutasoma kitabu cha Yohana 12:26. Hata tuisome hii, naweza nikaiseme tu kwa kupita na itakuwa imetusaidia sana. Amen. Tusimame kidogo tusome ili andiko, alafu nitaimba wimbo wa kuabudu kidogo. Tunasoma andiko alafu nakaa chini, mimi nitaendelea kuimba kidogo, alafu tutaingia kwenye mafundisho ya jioni ya leo. Najua napenda kuimba sana na nampenda Roho Mtakatifu ananifunulia nyimbo za taratibu taratibu za rohoni. Amen. Karibu pasta wangu tusomee kile kitabu cha Warumi.
Kitabu cha Warumi sura 4 mstari wa 4, tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini kwa mtu afanyie kazi ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema,
Kwa mtu afanyaye kazi ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema,
bali kuwa ni deni.
bali kuwa ni deni. Amen. Kaa chini. Hebu naomba ule wimbo wa chukua nafasi.
Nataka niabudu nawe sehemu popote ulipo pale. Haijalishi uko kwenye mazingira gani, lakini mwambie Yesu achukue nafasi moyoni mwako. Panda katika ngazi za maabudu. Haleluya. Chukua nafasi moyoni mwangu, na uwe wa kwanza kwa ngazi zote, niwe mwabudu halisi kwako, moyo wako na unipende. Sema chukua nafasi. Karibu. Moyoni mwangu, na uwe wa kwanza kwa ngazi zote. Sema tena, chukua nafasi. Mwambie Bwana moyoni mwako, na uwe wa kwanza. Sema kwa ngazi zote, niwe mwabudu halisi kwako, moyo wako na unipende. Haleluya. Sema na kuabudu, na kuabudu, mimi na kuabudu, na kuabudu, Baba, na kuabudu, Mesia wangu wewe, Mesia, unatosha, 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 Mesia.
Oh Yesu, hebu sogeza moyo wako kwenye ibada hii. Isogeze moyo wako kwenye ibada. Hebu sikiliza maneno hii, fuata kwa makini.
Katika
Unisogeze kwa enzi zako, ufungue mbingu katika roho na unisogeze kwa enzi zako, niwe mwabudu
halisi kwako
moyo wako
na unipende. Weka mikono juu, mwambie na kuabudu. Twende.
Na kuabudu,
Sema na
kuabudu
tena
na kuabudu
mwambie
Mesia,
mwambie
unatosha,
mwambie mwambie niko hapa.
Sina baba mwingine zaidi yako, wewe ndio Baba. Niko hapa, mwambie niko hapa.
Mwambie ni mali yako, ni mali
yako. Acha nikuabudu mimi,
ni mali yako, ni mali yako.
Nakuabudu Mesia, Baba, Baba.
Amen. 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 Asante Yesu. Tumpatie Yesu makofi ya heshima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia vizuri, Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi kwa jinsi tunajitokeza kusikiliza maneno ya Mungu, na tunajua kwamba maneno ya Mungu ni taa ya miguu yetu. Sema amen. Na mtu akimwamini Yesu ni jambo moja, lakini pia akipenda kufunzwa ni jambo nyingine. Na kinachompatia mtu kukua katika ulimwengu wa roho ni kile anachofunzwa. Sema amen. Ndio maana Wakristo wengi wana shida, maana wanapenda kujitokeza kwa Jumapili tu. Jumapili huwa tunafanya ibada ambao watu wote duniani, ningelisema vile, wanasherekea, wanafanya. Lakini Mkristo anafunzwa hapa katikati hapa. Sema amen. Kwa hiyo usichoke ibada, nayo ni kumtumikia Bwana. Sema amen. Leo nilisema nitaingilia vitu fulani vya msingi sana, tena vya muhimu sana, Nakupa hii semina, tukimaliza hili nitafundisha kuhusu Pasaka. Utajua tulikombolewa vipi. Utajua kwa nini Yesu anaitwa Bwana na Mwokozi. Kuna vitu muhimu sana vitajenga imani yako na hautapotea na mafundisho isiyofaa. Sema amen. Lakini tukimaliza ile semina nitamalizia na semina ya mambo makubwa ya Mungu, kwa sababu Mungu akiwaachilia neno na kuwapa neno anataka mlikeshee. Haleluya. Kuna watu wengi wana ahadi za Mungu nyingi, lakini hawakuona hata moja inatimilika. Kwa sababu gani? Kosa sio ya Mungu, hawakujua wao wanawajibika kiasi gani katika kile ambacho Mungu alisema. Na tutakuwa na baraka sana kama tutaifuata pamoja. Sema amen. Nilianza kufundisha kuhusu malipo ya kazi ya Mungu. Sema pamoja nami, malipo ya kazi ya Mungu. Sema vizuri, malipo ya kazi ya Mungu. Wangapi wamejengwa na hili somo toka tuwe tumeanza pale? Sawa, sawa, sawa. Nilikuwa na target katika hili somo ili kwamba wanaomtumikia Bwana wajue kwamba kazi yao sio bure. Sio bure. Sio bure. Yaani nataka niweke picha fulani kwenye imani yako kiasi kwamba ukae na kujua hata ungelifika sehemu wanaweka mabango pale, wanasema hapa tunapokea wafanyakazi TRA, hapa NMB, na unaona hapa wanaandika hapa tunapokea wafanyakazi wa Mungu. Usiweke huko kwa wale wote, enda kule ambako wanahitaji watakaomtumikia Bwana, kwa sababu Mungu analipa vizuri kuzidia kampuni zote. Sema amen. Sa leo tunataka ongea mambo ya kikubwa sana kiasi kwamba watu ambao watakuwa wachanga watapotea. Lakini ashukuriwe Mungu, maana kanisa letu tumejengeka kwa misingi ya neno la Mungu sana. Tunapenda semina, na hii ni moja katika nguvu zetu. Na tusiache hii tabia ya masemina, tusiache. Nataka nikwambie siri kubwa. Wakati mwingine unaposikia tunapanga semina, tunapanga semina, na watu wengine wanasema kwa nini wasingeliacha watu wapumzike? Sikiliza, tukiwanyima kazi shetani atawapa kazi. Ukinyima watu wa Mungu kazi, shetani atawapropose ya kwake. Kwa hiyo tuko nanyi hapa mpaka kwenda mbinguni. Sema amen. Sema amen. Sasa ninapofundisha kuhusu malipo ya kazi ya Mungu, sikiliza. Leo nataka ongea vitu vya msingi ambavyo sitaki niwe haraka, sitaki niwe haraka. Nataka unielewe. Wangapi wanaomtumikia Mungu hapa? Amen. Jana nirudilie ya jana, ni review kidogo alafu niende kwa point ya leo. Jana nilisema hivi, Mungu anasema katika kitabu cha Waroma 4:4, mtu akifanya kazi yake mshahara wake hauko neema, ni deni, ni deni. Na nilikwambia kama Mungu aliapa atalipa wanaomtumikia, alijua kwamba kazi hii iko ngumu. Kazi hii wengi wataanza hawatamaliza. Alijua kwenye kazi hii wengine watatoroka, watakwepa, mpaka tutajiuliza walipitia wapi. Ndio maana unapomuona mtu anamtumikia Mungu, muombee na umtie moyo, usimvunje moyo, usimvunje moyo. Maana wenye kuwa kwenye kazi ya Mungu kihalali ni wachache. Kumbuka hata kuna siku Yesu alisema mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Na akasema mumuombe Bwana wa mavuno awatume watenda kazi shambani mwake. Mungu alijua uzito wa kazi, ndio maana akasema atalipa. Angelijua ni rahisi asingeliweka malipo na mshahara. Kama alisema hii nitailipia, manake alijua inapigwa vita kiasi gani. Sema amen. Na ukiwa Mkristo usipojua mambo haya utachoka haraka kwenye kumtumikia Mungu. Maana shetani anainua kila mbinu yote ili tu aivunje kiu ya kumtumikia Mungu ndani mwako. Narudilia hili neno, ni muhimu sana. Shetani atainua kila kinachowezekana ili mradi auwe kiu ya wewe kumtumikia Mungu. Anaweza kainue kiburi ili kwamba tu Moja useme nimeacha mambo ya Mungu. Anaweza kainue watu wanakupiga vita kwa njia yote, wanakunyima raha. Anaweza kainue kila kinachowezekana ili kwamba tu aone ndani ya kinywa chako nasema nimeacha kazi ya Mungu. Kwa sababu gani shetani anataka tuache kazi ya Mungu? Kwa sababu shetani naye anaona merci Saint-Esprit. Thank you Holy Spirit. Nifuate. Kwa nini shetani hataki umtumikie Mungu? Kwa sababu anaona kwa mbali, anajua kuna malipo fulani ukiipata utampenda Mungu sana. Nisikilize nisisitize. Nisikilize nisisitize. Hivi umesha balance kuona wakati unaomba Mungu alafu Mungu anakujibia? Ukiangalia kipindi ambako uliomba na unaona majibu inatokea, unakuwa unasikia kama wewe ni mdogo wa Yesu Kristo. Wana maombi wananielewa? Au kamata ile picha, mtu anakupigia na kwambia mchungaji nisaidie kwa maombi, niombee, alafu naambia nitakusaidia. Alafu kucha pale anakupigia na kwambia namshukuru Mungu sana, yani lile shida limeisha. Unasikiaga kama una power ya juu sana. Na hivyo hivyo kadhalika, tukikosa majibu ya kitu tulichokiomba, moyo unavunjika. Hivi unajua kama kuna hasara za kuomba pasipo kujibiliwa? Zipo. Ukiwa mwana maombi sana alafu unakosa kujibiliwa, kuna hasara. Moja yapo hasara zile, cha kwanza, watu wanakuwa hawakuamini. Ukitaka kuambia mimi muomba Mungu, anakuambia wewe unaomba Mungu gani? Kama unamuomba Mungu kwa nini hajakufanyia hiki? Dunia ina majibu. Wewe acha. Dunia ina majibu fulani, wanaweza wakakupe jibu, unasema hili linanienea, linanitosha kabisa, linakaa pa nafasi. Ukiomba sana bila kuona majibu, dunia watu hawakuamini. Hata ukiwaambia mimi mwana maombi, wanakuambia acha fujo wewe. Kama wewe mwana maombi, kwa nini hili tatizo linakaa kwako? Ile ni kitu cha kwanza. Tatizo ya pili ya watu wanaomba wasipojibiliwa. Ukiomba sana bila kujibiliwa, unakuwa kizuizo cha watu kuokoka. Nifuate kwa makini nikusaidie. Unakuwa kizuizo cha watu kufanya nini? Maana yake nini? Kuna watu unaweza waenda kuwashuhudia. Wainjilisti msikie hii. Kuna watu unaweza kwenda kuwashuhudia, unawaambia Yesu anakupenda. Anakuambia unachokiongea kweli kimenijenga. Lakini napoona maisha yako nasikia kama vile kuendea Yesu ni kuanza kuteseka kama wewe. Kuna mtu ananielewa? Yaani kuna watu Mungu asipokutendea, kuna wengine wanaogopa kuamini Yesu. Wanakuambia nataka kuingia kwenye maisha ya wokovu, lakini nikiona zile suti za wachungaji zile za kupenga mapengama zile, nikiona maisha yao yalivyo, nasikia kama vile kumwendea Yesu ni kuanza kuteseka. Sasa hitaji lako likibaki hapo hapo, kuna wengine wanaogopa kwenda kwa Yesu kwa sababu yako. Yaani ukimwambia njoo kwa Yesu, anakuambia unachokiongea kiko sawa, lakini nikiangalia yule Yesu na maisha yako sijaona vitu, kwa hiyo naogopa sana. Ndiyo maana Mungu atusaidie. Nisikilize kwa makini, utapona. Sio wote, fuata hili neno, sio wote watakaookoka kwa sababu umewaambia Yesu ni Bwana. Sio wote. Wengine wataokoka kwa sababu umewalipia ada ya shule. Wengine wataokoka kwa sababu umewavika manguo. Wengine wataokoka maana umewalipia nyumba. Unamtendea mema mpaka na kuuliza unasali kanisa gani? Ndio maana Mungu atupatie hela katika jina la Yesu. Tukiingia mitaani na tunawatendea mema, wasipotusadikia kwa injili watatusadikia kwa mema tunayowatendea. Usipoliangalia vizuri, lichunguze liko kimaandiko. Pana mtu anaitwa Petro. Yesu alimwendea kisemina, alipiga gombo, alipiga gombo, Petro hajasikia lolote. Kwa sababu gani? Alisema nimeroa usiku kutwa sijapata kitu, na alikuwa anashona nyavu yake. Manake huku Petro alikuwa anasema kwanza usiku sijalala, pili sijapata chochote, alafu jamaa anakuja na injili zake hapa, kwanza sijui kwangu leo wanakula nini, alafu anachukua muda wote. Yani ungelimswali Petro, ulisikia nini katika mahubiri yote? Petro angelikwambia hamna nilichokisikia, mimi nafikiria hapa leo nakulaje kwangu. Yesu akajua kuna wengine hata wahubiriji hawataokoka.
Lakini ukiwatendea mema wataokoka. Yesu akamuuliza Petro, umepata? Akamwambia sijapata. Kwanza nilikuwa nataka niondoke hapa nitafute nani ananisaidia kule, ndio na umekuja umeingilia meli, muda unaponda, ndio maisha yalivyo. Yesu akaelewa, hata unimwambia habari za ufalme wa mbingu, mahitaji na maisha aliyonayo inampeleka mafikara yote. Akaambia sasa tupa upande wa mwingine ukalete samaki. Alipotupa akamwambia Bwana, sisi tunaikalia hii ndo maisha yetu, huwa tunaroa usiku, mchana samaki anaona nyavu na anakwepa. Akamwambia wewe tupa. Hakujua kwamba alikosa kwa sababu alienda tafuta samaki bila neno ya yule aliyeumba samaki. Asa Bwana ndiye aliyeumba samaki, kama zilikukataa Petro, zitanisikia mimi niliyeziumba. Nasema kwa neno langu enda. Na hapo akasema kwa neno lako nitaenda. Manake kwa utaratibu wetu hatuwezi kupata saizi, lakini kwa neno lako nitajaribu. Nasikia niambie mtu moya, kuna mengine uliikosa maana uliitafuta peke yako, lakini ungelitafuta kwa neno la Bwana ungeliipata. Kama vile neno la mwaka tunalo, kwa neno la Bwana tutatenda makuu, kwa sababu lile neno lipo, kuna vitu vitanyooka sasa. Mengine usingeliyaona maana ulienda kwa kujiamini. Petro alipoona samaki zimekuwa, my God, maandiko yanasema mpaka nyavu ikapasuka, ikaachana. Ilikuwa inatabiri kwamba nitakupa samaki mpaka nyavu itakwambia tokea sasa sitakutumikia tena, ulizozipata zinatosha, nitapasuka, hautarudi tena hapa, utaenda sasa mitaani kuleta nafsi kwenda kwa Bwana. Manake Mungu anaweza kutendea muujiza mpaka unatosheka na hautarudi tena kwenye ile eneo, anakuvusha kabisa kabisa. Nikiongea hii maneno nasema Mungu akutendee jambo mwaka huu likuvushe maisha ya kupanga nyumba na usirudi tena pale, likuvushe ubachela ufunge harusi na usirudi pale, likuvushe kabisa. Sikiliza neno la Petro sasa. Alipoona haya akasema, ondoka mbele yangu, sifai. Sasa muulize Petro, nani amekuhubiri? Si mahubiri ilikuwa imeshaisha, ibada imeshaisha, watu wameshatawanyika. Kwenye ibada hakusikia kwamba Yesu ni Bwana, lakini alichokitendewa akasema, Bwana nimesarenda, ondoka mbele yangu, sifai. Manake sio wote wataokoka kwa sababu tunawahubiria, wengine wataokoka kwa sababu tunawatendea mema. Ndio maana upande wa walokole usibakilie kwenye midomo tu eti nakupenda nakupenda. Wakati mwingine tuonyeshe upendo. Mmoja wetu akiwa mgonjwa tumuhudumie, mwingine akifukuziwa tumsapoti, mwingine akikataliwa sisi tumkaribishe. Upendo ni silaha kubwa ya injili. Tatizo kwamba makanisa ya sasa tunabaki na shikamoo maraba vipi, lakini moyoni tunaminyana, tunakulana rohoni. Masumu yametokea wapi? Ugomvi imetokea wapi? Kusemana semana imetokea wapi? Tuko hapa kwenye kumtumikia Bwana, tukionyesha upendo, hata dunia itajua kweli tuliokoka, hata dunia itajua kweli tuliamini Yesu Kristo. Upendo ni amri kuu ambao Yesu ametuachia. Ndio maana nakuombea Mungu atupatie uwezo tuwaonyeshe watu upendo katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Shetani anajua huko mbele kuna vitu ukivipata kwa Mungu utampenda Mungu sana. Anajua. Anajua. Wacha niseme hii. Niliambia watu kuna dhambi zingine mnatenda kwa sababu maisha iko chini. Kama dhambi ya umbea, si ni kwa sababu tu hauna kazi. Mungu akikupa kazi kweli, unajua asubuhi nitakuwa ofisini, nitatoka jioni, utafanya umbea na nani? Unahusika na mambo yako, huna muda ya umbea. Ukisikia watu wamesemana, waombee Mungu wapate kazi. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna malipo kwenye kazi ya Mungu. Weka makofi kwa Yesu Kristo nikufundishe kitu. Leo ninasikia roho ananishika, kuna mambo mazuri hapa. Sema amena. Sasa niongee hivi. Tunapomtumikia Bwana, Bwana haache kazi yetu bila kuhesabu. Amesema katika Biblia hata kikombe cha maji atakihesabu, hata kikombe.
Kwa hiyo kila unachomfanyia Bwana anakihesabu. Ila kumbuka, nilikwambia kazi ya Bwana iko kwenye design tatu. Kitu cha kwanza ni kuokoa nafsi. Tunahitajika wote tuokoe nafsi. Wote hapa. Wamama okoeni wamama wenzenu. Vijana leteni vijana wenzenu kwa Yesu. Watoto walete watoto wenzao. Wazee leteni wenzenu wazee. Unajua haina raha uende mbinguni peke yako, alafu unaona kule kwenye njia ya kuzimu mama yako anakwenda, mjomba yako anakwenda, baba yako anakwenda. Mungu anakuambia hii yote ni kwa sababu wewe haukuwahubiria. Tusipofanya kazi ya kuleta nafsi, hatujamfanyia Mungu kazi. Kazi ya Mungu iko kwenye kuokoa nafsi. Ndio maana mambo yote tunayoifanya tulenge nafsi. Sema amen. Kitu cha pili nikakwambia kumtumikia Mungu ni kufanya kile ambacho umeitwa kufanya. Kile ambacho umeitwa kukifanya. Kwa hiyo kuna vitu Mungu amekuitia kuvifanya, vifanye. Matatizo ya Wakristo wengi, wanaogopa. Wanasema nikifanya hivi watanionaje? Sikiliza, kuna mzigo ambao Mungu aliachilia ndani mwako na ile iko special kwako peke yako. Ndio maana nikasema makanisani tusipigane vita. Maana ukiniondoa hapa, nikiondoka hautahubiri kama mimi, huwezi. Huwezi. Hii nimeitwa mimi kufanya. Ukimuondoa Joel hutafanya anachokifanya Joel. Ndio maana kila mtu amfanyie Bwana kwa kadiri alivyopewa na Bwana. Kila mtu amhudumie kwa Bwana jinsi aliitwa. Usifurahi kuona nimeondoka. Nikiondoka kanisani utakuwa kama mimi. Wengi walitamani tuondoke, lakini siku hizi wanaanza lia. Je, hamtarudi? Tunasema haturudi, tunakoelekea panakuwa pazuri sana kuliko kule tulikokuwa. Kuna mwingine utamfukuza hapa, kumbe unampeleka kwenye hatima yake, na atakapoona mema hatarudi tena hapa, na sisi ndo tutabaki kulia kuna kitu tulichokipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu kimpatia asimamie uongozi wa sifa, namna anavyosimamia mwenyewe unasikia hii ni nafasi ya huyu kabisa. Sasa kwa nini umpige yule vita? Akitoka pale wewe utasimamia, mbona utaita watu mara pili mara tatu hapa mpaka unaanza sahau kama umeshamuita huyu? Kuna wengine kwenye eneo la maombi ndio eneo wameitiwa kufanya. Kanisa linapata shida wakati watu wa eneo la maombi wanataka watuingilie kineno, waneno wanataka waingilie waimbaji, waimbaji wanataka waingilie wasemasi, wasemasi wanataka waingilie sijui wazee. Kila watu wahudumie kwa kadiri wa kile walichoitiwa kufanya. Tikisa jirani, mwambie tuachiane makazi. Ambiaye tuachiane kazi bwana. Ya kwako ifanye na nitakuombea, ya kwangu nifanye na uniombee. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeisoma hii, wale wanaofanya wengine waondoke makanisani, wao hawaondoki, wanabaki hapo hapo kufanya tu wengine, wao wanarudi nyuma kiokovu, choo kinabakia tu pale pale, hakitoki. Unafikiri ndio Mkristo maarufu, Mkristo halali anatusaidia, kumbe ni yeye anawafanya wengine waache kuabudu kanisani. Mungu atuponye na roho zile katika jina la Yesu. Tena naisema Mungu atuponye na roho zile katika jina la Yesu. Hapa hatuna haja ya kumpoteza hata mtu mmoja. Kuna mtu tukimpoteza tutalia tena kumpata. Hebu maandiko yenyewe imesema, fikiri, fikiri. Mungu mwenyewe amesema mtumishi wangu ataanguka mara 7 na nitamrudi. Kama Mungu mwenyewe haiko tayari kumpoteza mtu, vipi sisi tumpoteze? Tumekataa hiyo roho katika jina la Yesu. Roho ya umbea umbea kanisani tunakataa katika jina la Yesu. Roho ya uchonganishi, sijui maneno unaitoa hapa unaipeleka huku, niliambiwa nikasikia, yale yashindwe katika jina la Yesu. Tunataka tuwe umoja, tusimame kama watoto wa baba moja, tuishuhudie kazi ya Mungu vizuri. Kuna watu tukiwapoteza hatutowapata tena, hata tungelimuomba Mungu kiasi gani. Siku Mungu alinileta Albert Byenda, alijua hata wakuja mwingine Byenda, alijua ni mimi ndio original peke yake. Akija Albert mwingine yule ni feki. Na alipokuleta wewe, nasema alipokuleta wewe kwenye eneo lile, alijua pia nawe ni original kwenye ile eneo. Ndio maana mtu asikupunguzie mwendo.
Mtu asikurudishe nyuma, fanya kile ulichoitiwa kufanya. Walioitiwa kwenye kuomba kaeni kimaombi, walioitiwa kuimba kaeni kwenye magoti, Bwana wape mafunuo. Walioitwa kumsifu Mungu mkamsifu mpaka kumekucha. Walioitwa kupiga gombo tukaipige, kaka yangu Joel, tuipige. Walioitwa kutoa, mtoe hela yenu, mtusapoti, twende kwenye injili. Kila mtu afanye kazi yake kwa kadri alivyo. Haleluya. Eti yule mhubiri mimi simpendagi. Wewe ni nani kwenye ufalme wa mbingu ili usipende chombo cha Bwana? Eti mimi yule mwimbaji simtaki. Wewe ni nani? Umemfia msalabani? Haujamfia mtu msalabani. Umetoka jana kule Wanyakyusa. Kaa chini tuione neema ya Bwana. Haleluya. Yesu aliyejua faida yake alimuokoa. Ndio maana hata Paulo akamwona Timotheo akamwambia, mtu asiudharau ujana wako. Hata ukiwa mdogo, hata huna mali, hata hujasoma, hata huna nini, mtu asiudharau. Ulichokipewa ni cha thamani. Sipendi mtu akudharau kipaji cha mtu mwingine. Unaanzaje kudharau kipaji cha mtu mwingine? Unaanzaje? Hata ningelihubiri kiasi gani, siwezi nikahubiri kama kaka Joel. Kuna eneo yako kisimama ni wewe kama wewe, na kuna eneo nikisimama ni mimi kama mimi. Ya nini nikupinge? Hata nikikupinga sitakuwa Joel. Haleluya, haleluya. Tunakataa hilo katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Tunakataa roho ya kutenganisha watu makanisani, roho za ugomvi kwenye mabaraza, makanisa yote ya Kipentekoste, madini yote, tunakataa hii roho katika jina la Yesu. Tumia maombi ya nguvu kidogo katika jina. Sema tunafukuza hii roho. Sisi ni watoto wa baba moja, lazima tuwe na upendo, tuwe na umoja. Makofi ya watakatifu niione. Haleluya. Mkiona tunakuja kwenu kuwaletea injili, sio kusema kwamba tunakosa makanisa ya kuhubiria. Hapana. Nilipofika nikafunga simu yangu, anayekuwa nao ni Pastor Joel. Nikamwambia hii simu nikiifungua mialiko iko mingi, sitakaa na kanisa langu. So, ukituona hapo sifikiri tunakosa nafasi za kuhubiri tena ambako tutahudumiwa vizuri na tunapata bahasha za ajabu. Lakini kwa sababu moyo wetu haulale kwenye bahasha, moyo wetu unalala kwenye kazi ya Goligota. Tunaangalia kwanza kile alichotuitia Bwana kufanya. Sema amen. Kazi ya Mungu, Mungu atakuhesabu kwa kile alichokuitia kufanya. Na walioitwa kwa jambo fulani wasipoifanya wanasikia majonzi. Lakini kama sio jambo ambalo umeitiwa kufanya, hata ulifanya utasikia tu uko vizuri. Mwimbaji aliyeitwa kuimba asipoimba analia. Mhubiri aliyeitwa kuhubiri asipohubiri anasikia uchungu. Anaambia Mungu, umenitenga, umenifukuza, umeniacha. Nini? Mungu atupatie roho ya kazi yake. Alafu nikakwambia kwa safari ya tatu, kazi ya Mungu ni kufanya kile ambacho mwingine alikikataa. Manake kuna mtu Mungu anaweza akampatie mission alafu anaidharau. Wewe ukiona na macho ifanye. Utakumbuka kuna watu Yesu alileta mfano kwenye Biblia, akasema baba mmoja alikuwa na watoto wawili, na akamwambia mwenyewe, akamwambia mmoja fanya hivi, yule mmoja akamwambia nitafanya, lakini hakufanya. Mwingine akasema sitafanya, lakini alipoona yule jamaa hafanyi, yeye akafanya. Aliyefanya akahesabiwa haki sana kuliko yule aliyekubali alafu hawakufanya. Na hata hii iko makanisani. Kuna watu wanajidai sisi tutaenda kwenye injili, lakini hatukuoni. Tukiuliza hapa, tunataka fungula idara ya kusapoti kanisa sijui, eti na mimi muniandike. Tunafungula grupu ya WhatsApp, tunataka changia kusudi, na mimi niandike. Sasa toka tumekuandika, umeshakuwa kwenye malisi toka mwaka elfu kama ngapi huko. Malisi alisema atatoa 10,000, atatoa 5,000, atatoa ngapi? Mpaka zenyewe tukiziona tunakusamehe tu bure. Kama unaingia kwenye idara ambayo unaona sio uwezo wako, ondoka Bwana. Kuna majembe za Bwana na wanahitaji kufanya ile kazi kwa nguvu bila kusukumwa. Ukiona mtu analeta uzembe kwenye kazi na wewe una uwezo wa kuifanya, ifanye. Mungu akija hata mtafuta yule, ataangalia nani alifanya.
Sema amina. Niongee sasa pointi. Alafu leo tukasema Mungu akija kulipa, sema ayaya. Mungu akija sasa kukulipa, analipa kitu gani? Mtumishi wa Mungu, nifuate kwa makini. Nifuate kwa makini. Nawapenda sana. Hili ni kanisa langu hili. Hili ni kanisa langu. Hili. Sio lazima nifie, ila wakongomani hawapendi kusikia hivyo. Ila sio lazima. Haleluya. Sasa nisikilize. Kwa sababu Mungu alisema mtu akinifanyia kazi, mshahara yake sio neema, ni deni. Sasa Mungu anapokuja kulipa, analipa kitu gani? Sikiliza. Nani iko na nifuata kwa makini? Masikio iko? So unajua nikikuswali hivyo maana yake nodo zinaanza sasa. Masikio iko? Sasa nifuate. Wakati Mungu anasema mtu akinifanyia kazi, mshahara yake sio neema, ni deni. Maana yake alijua neema. Ameongelea maneno mawili pale. Amesema sio neema, ni deni. Kwa hiyo kuna neno neema na kuna neno nini? Sasa sikiliza. It's very deeper. Wakristo wengi wanajua kitu kikubwa mbele za Mungu ni neema. Ndio maana unasikia watu wote wanasema neema tu. Ukimuuliza vipi, tunamtukuza Bwana kwa neema. Kwa sababu tunajua neema ndo mwisho ya kitu kikubwa kwa Mungu. Sasa kwetu sisi wanadamu neema ni kitu cha ajabu. Lakini mbele za Mungu deni lina power kuzidia neema. Ndio maana nasema mtu akinitumikia mshahara sio neema, lakini ni deni. Yaani kuna vitu vingine naweza watendee watu wote kwa neema, lakini deni liko juu. Kuna mengine nitayatenda kwa sababu imeniazimu kuifanya. Manake siifanye kineema, lakini ni haki yake. Kwa sababu neema iko chini ya deni, yaani deni liko juu. Ndio maana ukisoma Biblia kwa jicho la mafunuo utaelewa kwamba imeandikwa kuna siku neema itakoma. Ipo siku neema itakwisha. Siku Yesu atakuja kunyakua kanisa, neema itafanya nini? Na watakaosema Bwana tupatie neema, neema haitakuwa tena, itakuwa imeisha. Lakini ingawaje neema itaisha, lakini deni itaendelea. Nifuate vipi? Neema itaisha siku Yesu anakuja kunyakua kanisa, lakini deni linaendelea kwa sababu bado tunamdai mataji. Kwa hiyo hata kama neema itakwisha, Mungu ataendelea kuwa na deni ya mataji yetu. Neema haitatajwa, lakini habari za deni ya taji zitaendelea kutajwa. Ndio maana Mungu akikutendea kitu kwa neema, anakutendea kitu kenye hukustahili. Kwa lugha nyingine, neema haitulazimishe kuongea sana. Niulize kivipi mwalimu wangu? Neema haitulazimishe kuongea sana. Manake ukipata harusi kwa neema, ukitaka sema Mungu mbona huyu mume sio mzuri, mbingu zinakwambia na hii umeipata kwa neema, manake hukuwa hata kwenye listi. Kwa hiyo neema haitupatie nafasi ya kubishana. Ukipata kiatu cha neema hata akikae vizuri, watakwambia na hukustahili kupata hiki, kwanza ushukuru. Lakini habari za deni, deni inatulazimisha kusema. Ndio maana mtu ukiwa na mdai, hata kuambia pole pole, anambia taratibu ya nini, ni hela yangu, sikuogopi, ni hela yangu. Hata kuambia jamani, tazama mazingira, tulie kidogo, unaambia sijali cha mazingira, sijali mvua ziwe, sijali nani, ni hela yangu. Maana neema inatunyima maneno, lakini deni inatupatia uwezo wa kuongea. Aha, ndio maana Mungu akisema ana deni lako, ina maana una uwezo wa kuongea mbele za Bwana. Kuna mengine atatutendea kineema, na kuna sehemu tutaacha branch ya neema. Tunamwambia Bwana, sikuombe hii kwa neema, na kuomba hii kama haki yangu, nimekutumikia, nilijitoa sana. Yaani hapa sikuje kineema neema, na kuja kideni deni. Na dawa ya deni ni kufanya nini? Sema amen. Sema amen. Sasa Mungu akijalipa mtu aliyemtumikia,
Mungu akinyanyuka kusema nakuja sasa kulipa. Sikiliza, watu wengi walikosa kujua hii. Watu wengi wakawa wanajua Mungu akija lipa analipa magari. Sasa Mungu halipi gari. Mungu halipi manyumba. Unajua kuna wakati mwingine tunataka gombana na Mungu bure. Eti Mungu, kama wewe ndiye Mungu, nataka unipe gari. Ina maana ukikosa kulipata gari sio Mungu, ni Mungu tu. Yale ni mambo madogo. Haleluya. Tusigombane na Mungu kwa ajili ya mambo madogo. Na hii kutamani vitu vya dunia ndio umekuta hata wahubiri wengi wanaanza hubiri mahubiri ya kujitafutia, wanatowesha towesha sana. Manake anataka naye amiliki gari, avae vizuri, awe na nyumba ya heshima ili kwamba watu wamuogope. Acha. Mungu akitaka lipa halipi magari. Magari ni vitu vya chini, biko vitu vya chini sana. Sikiliza, sio vizuri ukae kushuhudia malipo ya Bwana. Unaanza tu kuambia watu Mungu amenilipa kitu fulani, alafu unaona mwizi mwana kuambia mbona kile kitu nami ninacho japo sijamtumikia Mungu, mimi ni mwizi. Kwa yule mwizi wako atakwambia nini? Kama Mungu wako ana uwezo wa kukulipa kitu ambacho nimekipata kwa wizi wangu, basi mimi na yule Mungu wako tuko sawa sawa. Kwa sababu mlipenda mlinganishe Mungu kwa mambo madogo. Sikiliza, nataka tujenge imani yetu, tuondoe imani yetu kwenye vitu vidogo sana. Mungu ni Mungu hata kama huna gari, ni Mungu we. Mungu ni Mungu hata kama huna harusi, ni Mungu. Mungu ni Mungu tu hata kama ulikataliwa, ni Mungu. Vuka maisha ya mambo madogo madogo. Mungu akitaka kukulipa, anataka akulipe kitu ambacho wapagani hawawezi kupata hata wakiwa na hela gani. Nasema hivi, Mungu akitaka kukulipa anaweza penda kulipe jambo ambao waenda Dubai hawawezi kukileta. Mungu anaweza penda kulipe jambo ambao waenda China hawawezi kukipata kwenye makampuni yao. Ndio kitu ambacho Mungu anataka kulipa. Hapana kusema mambo ya ndoa. Mbona hapa kuna vibaka wanafunga harusi? Mbona kuna watu hawajaenda shule wana magari? Acha imani dogo, angalia makubwa. Sasa Mungu akitaka lipa mtu wake anaangalia nimlipe suti, anasema kesho litapauka. Anaangalia nimlipe kiatu, kesho kitabomoka hiki. Anaangalia nimlipe nini? Nimlipe nyumba, kesho mafuriko itaingia. Nimlipe gari, kesho litapata ajali. Kwanza kuna vitu tulikuwa namnunia Bwana zamani, lakini kwa leo vimekuwa kawaida mpaka unamwambia Mungu nisamehe. Ndio tulikuwa tunaulizana hivi na wale wadada walioitika kupoteza ubikira kwa sababu ya iPhone. Sasa kumekuja simu za zaidi ya iPhone, utapoteza nini tena? Bwana tuonee huruma. Mungu akitaka lipa naangalia, nikimlipa gari kuna mfanyabiashara anaweza kaipate hii. Malipo ya Bwana ni kubwa zaidi. Yaani Mungu akitaka lipa anaangalia nilipe nini ambacho hata wasomi hawawezi kupata kwa elimu yao, ambacho hawa hawawezi kupata. Sasa kitu cha kwanza ambacho Mungu akikileta anakileta kama malipo kinaitwa heshima. Nisikie dakika moja ukishangilia. Nasema dakika moja ukiishangilia ile neno. Shangilia Mungu akupe heshima. Vile vile unashangilia heshima ikufuate. Vile vile unashangilia heshima ikutafute. Vile vile unashangilia heshima itafute nyumba yako, itafute kizazi chako, na itabiri kama nabii wa Bwana. Kama umeipokea kwa moyo kabisa, hii heshima itafute jamaa yako, itafute huduma yako, itafute maisha yako, itafute kizazi chako. Nishikie makofi ya watakatifu. Haleluya! Shangilia sana. Piga makofi, vigelegele wanaojua kupiga, firimbi zipigwe sana. Sema amen. Sema heshima. Sasa sikia, Mungu akitaka kulipa mtu, cha kwanza anachomlipa ni heshima. Kwa sababu gani? Heshima Heshima ndio kitu pekee ambaye kila binadamu hapa chini ya jua anakitaka. Kila binadamu anataka heshima. Sasa ona, kwa sababu ya heshima ndio maana wengine wanaishi kwa kuprove wengine. Unasikia eti mimi nitaenda soma niishie form 4, lakini wa form 4 anaangalia, huyu aliyeenda juu yangu akinikutana siku moja atanidharau, nami nitaenda zaidi yake. Akitoka hapo nasikia nisipoenda university, waliosomea university watanidharau. Anaenda kule, akiishia kupata grad anasema hapana, nitatafuta cheti cha juu ya hapa. Mpaka unasikia PhD, mwingine anasema sijatosheka, nitaenda sijui kama udaktari, umasters. Kile chote mnatafuta kwa nini? Ili tu watu wawaheshimu. Ndio unasikia kwenye vikao tukishakaa, unasikia mtu anatokea anasema huyu ni doctor, amesoma na PhD na degree masters, hey, hey. Mpaka watu wote wanasema hey, amesoma huyu, alafu wanafaa hivi kweli. Kumbe ulienda soma masomo yale yote ili siku moja tutikize vichwa vyetu. Lakini cha kushangaza ni hiki. Kuna mwingine anaona nikikaa kwenye kanyumba kambao watanidharau, bora nijenge ya cement. Mwingine anaona hii haijatosha, nitapandisha ya nyingine gorofa. Anaona hii haijatosha, niweke nyingine juu, ili tu siku moja tuseme huu ndio mwenye gorofa lile, kweli tunamheshimu. Sasa angalia Mungu alivyo. Kuna mtu anaweza akasumbuke na masomo ya juu ili siku moja aheshimiwe, lakini akimaliza toka somea hata Uingereza, dunia inakanyaga hiyo masomo yake, elimu yake, na ikanyaga chini. Ndio umesikia huyu yule simuone vile amesomea Ufaransa lakini hana kazi. Umenielewa hapo? Umenielewa hapo? Yaani Mungu anamuonesha kwamba heshima anayeipana sio Ufaransa alikoenda. Hapana, heshima ni Bwana wa majeshi aliye hai. Haleluya. Usipojua mambo ya heshima uliza watajiri. Kama unasikia tunaenda kwenye kugombea, lakini unasikia kuna mtu mwingine anasema nami nataka nigombee, unaangalia mbona ana mali? Mbona majumba anazo, magorofa anazo, magari anazo, anatafuta tena nini huyu? Anachokitafuta ni nini? Heshima. Lakini cha kushangaza, pamoja na ile ataenda huko, dunia inamuonesha kwamba hapana heshima, sio kura. Unasikia amekosa kura. Mungu anaonesha dunia hapana heshima ni mimi Mungu. Ndio maana kwa Yohana 12:29 akasema mtu akinitumikia Baba yangu atamuheshimu. Manake malipo ya Mungu ni heshima. Heshima. Ndio maana unaweza ona mtu ana mali yake na dunia na mdharau, lakini akitokea kule mtu wa Mungu, unasikia hata watu wote wanasema mwache kwanza mchungaji apite. Wow, unaelewa kumbi Mungu anatulipaga heshima. Sasa ulitaka fanya na Mungu vita ya nini? Eti Mungu kama ni wewe nakutumikia anahitaji suti. Suti sio heshima. Unaweza ukawa na suti na bado unadharauliwa. Unaweza ukawa na ndoa na bado mume anakutesa. Unaweza ukafanya ukapata hela lakini bado kuna watu wanakuonea. Lakini Mungu akikuheshimu, watu wote lazima watakuheshimu. Usipoelewa hii, nenda kamuulize Esther. Esther asubuhi ni dada ndani ya mtaani, lakini jioni ni malkia wa mfalme, maana Mungu amemheshimu. Daudi asubuhi ni mchunga kondoo, kumbe jioni atakuwa mfalme. Mungu akileta heshima, haulize wewe ni mtoto wa nani. Akikuletea heshima Mungu, haulize umesomea wapi. Akikuletea heshima Mungu, haulize cheo chako, anakupa heshima kwa kazi uliyomfanyia. Nahitaji mwaka huu Mungu akuheshimishe mahali pote katika jina la Yesu. Sikiliza niseme, heshima hauwezi ielewa vizuri kama haianze na dharau. Ili heshima ieleweke lazima dharau ianze. Haujanisikia? Nilitaka sema hivi, hauwezi jua kama Mungu anaponya pasipo magonjwa. Utajuaje kama Mungu anainua na hakuna aliyekuwa chini? Utajuaje kama Mungu anafariji na hakuna msiba?
Utajuaje kama Mungu anaheshimisha na hakuna dharau? Kumbe ili Mungu aponye lazima magonjwa ianze. Ili Mungu aheshimishe lazima dharau ianze. Ili Mungu afariji lazima kilio kianze. Nilitaka nimwambie mtu mmoja, kile unachokipitia ni mwanzo, kije tu kama ni dharau zije, huku mwisho kuna heshima. Kama ni kilio kije, huku mwisho kuna faraja, kwa sababu Bwana wetu analipa watu heshima. Kama tunasikia Bwana anasema mwaka huu atatenda makuu, msitegemee masuti makuu yale, msitegemee mavyuma vya tegemea kuna heshima inakuja. Kuna watu watapiga saluti unapopita, ndipo utaelewa heshima ipo, na Bwana akiamua kuiachilia anaiachilia kabisa heshima. Siku moja nikapata mwaliko wa mtu mkubwa kule kwenye government yetu DRC. Alafu nikaenda na wazazi wangu. Nikaenda. Alafu tukafika kwenye barriere, geti kama geti. Sasa kumfikia mkuu ilikuwa kama geti nne hivi. Tukafika geti la kwanza. Wakaambia wazazi wangu, baba mama, nyinyi mtakaa hapa. Tunamtafuta yule peke yake. Ndio ataingia kuonana na mkuu anamsubiri. Sasa nilipovuka nikaona baba yangu na mama yangu wanakaa fasi. Nikamwambia baba, unaona sasa utofauti wa kumtumikia Mungu? Wewe ndiye baba yangu lakini unashindwa kuvuka pale. Lakini kwa sababu mimi namtumikia Bwana, ona ninakovuka. Ona ninakovuka. Ona ninakovuka. Nasikia nimwambie mtu mmoja, asikwambie mtu kwamba wewe utapatwa na mapepo ya kijamii. Waambie mimi siko kwenye jamii ile, nimehamia jamii la Yesu Kristo. Kama mama yako hakufunga harusi, wewe utafunga harusi. Kama baba yako hajasoma, wewe utasoma. Kama baba yako hajajenga, wewe utajenga. Akijenga kijijini, utajenga mjini. Akijenga mjini, unajenga fasi nyingine. Utaenda juu kwa sababu Bwana ameazimia kuheshimisha walio wake. Ndio maana alaaniwe atakayedharau mtu wa Mungu. Maana Mungu mwenyewe ameshamheshimu. Wewe ni nani mdharau? Jamani, tumtumikie Bwana, kuna heshima. Na sikwambia kuna heshima na kungoja hapa mbele. Hii naitabiri macho wazi. Hautaingia kaburini usipoona heshima ya Bwana. Hata magonjwa ikiinuka haitakunasa wewe, kwa sababu kuna heshima hujaiona. Mpaka siku moja uione heshima. Thank you Holy Spirit. Nakumbuka mitume wanapofanya kazi, maandiko yanasema alikuwa jamaa mmoja anaitwa Sauli, alikuwa anawaua sana. Mpaka mitume wakijua, wakiwa wanakusanyika hapa, wakiambiwa tu Sauli anakuja, wanaambiana ibada inaishia. Na Sauli akifika anauliza, ni nyinyi mlikuwa mnafanya ibada? Anasema hapana, tulikuwa tunakaa hapa tunazungumzia mechi ya Yanga na Simba juzi. Kwa hiyo hamna cha ibada baba, walikudanganya. Alafu mitume wakamwambia, Bwana, mbona tunakutumikia? Angalia sasa, Mungu alipokutanana na Sauli alimweka chini, akamwambia kwa nini unanitesa? Hiyo haijanihusu sana. Akamuuliza, wewe ni nani Bwana? Maana yake nini? Mimi ni kizito kikubwa, unawezaje kunitia chini? Huyu atakuwa ni Bwana tu. Ndio maana akasema wewe ni nani Bwana? Akamwambia mimi ni Mungu nayemtesa. Akamuuliza nifanyeje? Alipopata mabadiliko na wokovu ulipoingia, nachokipenda kwa Mungu ni hiki. Mungu hakumshughulikia Sauli peke yake. Alijua Sauli aliwadharau watu wangu, ijapokuwa malipo makubwa ninayopatia wanaonitumikia ni heshima. Kwa hiyo atakuwa kipofu, na upofu huu sitauondoa mimi Mungu. Watakaomuondolea upofu huu ni wale watumishi aliowadharau. Haujanielewa? Haujanielewa? Paulo anaposogea huko anajificha kwenye majumba, wanajua anakuja kutuangamiza. Wakati anagonga anauliza nani? Anasema mimi Sauli. Anambia mkuu, mbona Leo hatujakusanyika. Akabadili maneno yake. Leo sijaja kwa kuwapiga makombora. Nimekutana na yule Mungu mnayemuitia kila leo. Amenifanya kipofu hapa hali sina, ila ameniambia mkinigusa nyinyi nitapata kufunguliwa. Paulo alitakiwa aanguke kwenye magoti kwa sababu anataka ombewa. Wale watakaomwombea ni wale aliowadharau. Wao wako juu, yeye kwenye magoti. Bwana anawapa heshima. Hata Yesu aliambiwa ipo siku kila goti litapigwa mbele yako na kila ulimi utakiri kwamba wewe umepewa heshima. Nami niko na kutabiria leo, wale waliokudharau, wale waliokuonea, wale waliokusema vibaya, wasiondoke duniani kabla hawajaiona heshima ya Mungu unayemtumikia. Kuna watu wakituona hapa wanafikiri tulikuja poteza muda. Hapa tumekuja kumtumikia Bwana na tutapata heshima ambayo haipatikani dukani. Tutapata heshima ambayo haipatikani Dubai. Tutapata heshima ambayo haipatikani China. China ni wataalamu. China wana hela, lakini leo korona imewapiga chenga. Lakini Bwana akiazimu kukupa heshima, hakuna atakaye kukudharau. Ndio maana naipenda heshima ya Bwana. Tusigombane bure. Ukisikia mtu anakuambia wewe mbona huna hata heshima, mwambie utaniua bure. Hapana, heshima sio mimi. Mtumikie Mungu kama unahitaji heshima mama. Haleluya. Hii liweke vizuri. Mungu akikulipa gari, kuna kibaka naye atanunua gari. Mungu akikulipa harusi, mbona kuna yule malaya aliifunga harusi? Acha Mungu akupe heshima. Na nikiongea heshima, heshima ni kitu ambacho hauwezi kigusa lakini kinaonekana. Manake kwa Kiswahili kingine, Mungu aangalie vitu gani atakavyovifanya kwako ili kwamba wakutazamao waseme hakika tumeiona heshima ya Bwana juu ya huyu mtu. Hakika tumeiona heshima. Nimalizie na huyu jamaa anaitwa Hamani. Maandiko yanasema akamuinukia Mordekai sana. Ijapokuwa Mordekai ni mtumishi wa Mungu na wanaomtumikia Bwana lazima Bwana walipe nini? Chukua hii ufunuo. Sasa Hamani akachonga msalaba na akipita anamwambia Mordekai, kwa sababu nakataa kuniinamia, unakataa kushuka, tazama yule msalaba pale. Chukua hii ufunuo. Tazama pale utatundikwa. Watu wote wanaanguka chini, Mordekai anabaki peke yake. Hamani anamuuliza kwa nini wao nisujudie? Anamwambia kwa sababu tumefunzwa apaswaye kusujudiwa ni Mungu pekee wa Israeli. Hata ungelinitisha kiasi gani sitakusujudia. Anaambia sawa, usiponisujudia tazama ile ni nini? Anasema ni msalaba wangu. Hamani anaenda anafanya kazi zake. Akirudi watu wote tena wanainama. Anaambia wewe hutaki kuinama? Anasema sitaki. Anaambia tena tazama. Sasa makosa ya Hamani ni nini? Ni hii kumuonesha Mordekai msalaba. Asingelimuonesha wenda angelifanyikiwa. Akasababu kama wakati wa Musa kulikuwa joka dogo zilikuwa zinawaminya watu, lakini Mungu akamwambia inua nyoka kubwa juu ya msalaba, atakaye itazama atapata kupona. Ijapokuwa Hamani ni joka anayemuuma Mordekai, angelishia kumuuma angelimuweza, lakini tatizo kubwa anapomaliza kumuumiza anamwambia tazama msalaba. Kwa ulimwengu wa mafunuo alikuwa anamwambia sitakuua, ukiona msalaba utapona, kwa sababu hakuna aliyeutazamia msalaba akapata kuteseka. Watu wanaotutendea mabaya watende, sisi tutaendelea kutazama Goligota, na kadri tunaiona Goligota wokovu wetu unaingia. Sikiliza hii kitu. Hamani siku moja anarudi anasema, sasa leo munitafutie Mordekai. Akaandika waraka. Waraka manake kibarua kikubwa cha kutisha. Waraka sio kabarua kadogo, kibarua. Ukikiona tunasema hii ndio waraka. Akamwandikia waraka, we Mordekai, wewe hutaki kunielewa, utajua kama mimi nimezaliwa hapa, sisi ndo wenyeji. Sasa siku zako za kutundikwa zimeenea. Ile waraka ilivyopita kwa Waebrania, kila aliyeisoma, ndo Bahati Bukuku anaimba waraka wa Hamani, Ulifanya Wayahudi washindwe kula na kunywa. Yaani kila kuona kila kibarua appetite inaondoka. Unasema kesho tutauawa. Kipindi kile maandiko yanasema mfalme akakosa usingizi. J'aime. I love this. I like it. Akakosa usingizi. Kule anakokosa usingizi, akajaribu kaa kwenye TV, anasikia TV nakosa. Anaingia kwenye godoro, hamna usingizi. Anajaribu kuingia kwenye feni, hamna kinachoendelea. Akasema jamani, kwa sababu nimekosa usingizi, nileteeni kitabu basi nisome some. Muniletee kitabu cha kumbukumbu. Alipoanza soma kitabu cha kumbukumbu, maandiko yanasema akaangukia ukurasa wa Mordekai. Akasema pana mtu aitwaye Mordekai, kuna siku alinitendea mema. Manake kuna siku alinitumikia. Akauliza watu, huyu mtu nilimtendeaga nini? Wakamwambia mfalme, jamaa alikuponya na haujamfanyia lolote. Akasema what this? Siwezi nikawa mkaidi kiasi hiki. Akauliza nani yuko pale nje niongee naye kitu? Wakasema tunamuona na Hamani anaingia. Akasema amumuite yule. Wakamwambia Hamani, njoo, mfalme anakuita mara moja. Na Hamani tena akapita kwa Mordekai akamwambia leo ndo siku yako. Si umeshasoma waraka? Kwa hiyo naenda kwa mkuu, nikitoka huko tunamalizana msalabani. Mordekai akamwambia sawa. Kumbe Hamani atakayeenda mbele za mfalme sio Hamani atakayerudi mbele za Mordekai. Aliyeenda mbele za mfalme ni Hamani wa hasira, atakayerudi atajifanya rafiki bila kutaka. Nataka niseme hivi, wanaokuonea wakuonee, hiyo ni go, lakini ritani yao watatamani kuwa marafiki wako bila kubembelezwa. Sikiliza, wanamwambia mtu ambaye mfalme anataka kutendea mema anaweza kufanyaje? Hamani akasema moyo wake, huyu atakuwa ni nani isipokuwa mimi? Huyu ni mimi tu. Akamwambia mfalme, kwanza atembelee hiyo farasi yako ambao unaonaga unaiwekaka peke yake, kama haujatoka kwenye mialiko za VIP huwaga unaitumia hiyo, awe pale. Alafu mtafutie hiki na kile, mtafutie mambo mengi, akaweka. Alipomaliza kuyaongea akaambiwa, haya haya unayoyaongea usiondoe hata moja, nenda katende hivi hivi kwa Mordekai. Nikaelewa Mungu akitaka kukuinua anatumia adui alete maelezo sahihi ili kwamba iwe kwenye faida yako. Kuna wengine watafikiri wanajipendekeza wao, kumbe wanatengeneza njia utakakoingilia wewe na Mungu wako atukuke. Sasa swali langu ni hili, mamangu, swali langu ni hili. Mordekai anamaliza ambiwa nikirudi na kuua. Alafu huko anaambia rudi uende umpe heshima. Huko alianza jipanga vipi? Alianza kusema nitamuingiliaje yule jamaa? Nitaanzaje hapa? Nafikiri alipokuja alianza mwambia mtumishi wa Mungu, unajua sometimes tunatanianaga tu. Mambo ya kuua leo ni utani, nikuue kwa nini? Wewe ni kaka yangu. Siwezi kukuua, achana na wale hawajui kinachoendelea. Mtumishi. Mordekai ambia sasa unaongea nini sasa? Sasa mtumishi, unajua nakupenda sana. Na wewe ni mtu wa Mungu. Naambiaga watu wasiwe na watania na wewe, wewe umeitwa na Mungu. Sasa Mordekai anambia unataka maanisha nini? Anasema sasa, anaangalia mfalme kule anafuatilia, je, umefanya? Anakosa kisa, atamwambia unataka panda juu ya farasi alafu mimi nitakuwa nyuma yako. Niko nalalamika, najiuliza nitaanzaje? Akamwambia bwana, sisi wanaume unajua watoto wa kiume sometimes mnaweza mkakorogane, lakini tena msiwe kama watoto wa kike. Watoto wa kike ndio wanabania kwenye mioyo, hawataki kuachia. Wewe bro wangu, lakini njoo kwanza hapa kuna farasi. Sasa farasi ya nini? Sasa hii farasi wewe elewe tu, unajua ingia kwanza kwenye farasi. Nataka niseme hivi, hataweza kujieleza, ila kutimiza lazima atatimiza.
Najua Mungu atakapotuinua kuna wengine watashindwa kueleza kama Bwana amekupatia harusi. Maana walikusema mitaa yote kwamba wewe ni malaya umetoa mimba. Sasa utakapozaa wengine watashindwa eleza. Hata kama hawataweza eleza mafanikio yako, lakini itaonekana wazi na wataitendea haki. Alikuja nyuma sasa, iko nalalamika. Tazameni mtu ambaye mfalme anapenda kumheshimu. Ikaambatana na lile neno, mtu akinitumikia Baba yangu atamheshimu. Wewe unayeimba kwaya, imba sana ukijua ipo heshima mbele yako hapa. Wanaohubiri tuhubiri sana tukijua kuna heshima inatusubiria. Wanaojitoa kwa Bwana tujitoe sana tukijua hapa mbele kuna heshima. Patia Kristo makofi ya ajabu. Hebu tusimame tuingie kwenye maombi kidogo. Haleluya. Unasikiaje hii maneno? Heshima. Heshima. Ni Mungu ndiye anayeheshimisha. Usitafute heshima kwa kinguvu. Unataka tukuheshimu kwa kinguvu, ndio maana ulienda uza manguo makali makali ya bei nyingi ili tukuheshimu. Sasa utakalia msumari itachanika. Tafuta heshima kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusimame. Maombi yetu ni hii. Nasikia niombe hivi. Nitaombea watu wa design tatu. Tatu. Aina ya kwanza ya watu nitakaowaombea ni watu ambao wanasikiaga wito wa kumfanyia Bwana kitu fulani lakini bado wanajipinga. Unanielewa? Unanielewa? Watu ambao wanajisikiaka wanaweza kumfanyia Mungu kitu fulani lakini bado wanajipinga, wanakuwa hawana nguvu. Anajizarau. Kama uko miongoni unasikiaka kama vile nimeitwa kwa hiki kitu. Hii ni mission special nimepewa, lakini najipinga. Sogea hapa mbele. Ile ni design ya kwanza. Wale watu wasimame hapa hivi. Unajua mafundisho kama haya hayataisha bila watu kuomba. Watu wa aina ya pili nataka kuombea ni hao. Nyinyi mnasogea kwa huku. Ni ambao mmesikia kuna wito fulani lakini bado hamjiamini kwamba mnaweza. Design ya pili ya watu ni watu ambao wanasema mimi nimeshagundua kuna vitu naweza nikamfanyia Mungu lakini uwezo sina. Uwezo wangu ni mdogo sana. Unapoona semina zinaendeshwa unasema mimi ningelitamani hata gharama za kuwa nalipia walimu, nimlipie ndege kabisa aje ahubiri akae hotelini kwa gharama zangu, lakini uwezo sina. Kama wale watu wapo, yani wana moyo.